Master, 2023 imepita hii hapa. Watu wametoa list zao za kwamba top wasanii wangu walikuwa ni wakali hawa na nini na nini. 2023 umeonaje kwa muziki wa Tanzania? Tumesogea ama tuko pale pale?
Kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida. West, kumbuka East Africa the best artist here. Bado hiyo namba bado tunayo sisi. Kwa hiyo tunafanya vizuri. Yaani issue iliyobaki sasa hivi ni sisi kwenda international.
International.
Yaani watu ambao tumeshindwa kushindana nao ni West. Kwa hiyo sasa hivi East Africa tulishamaliza. Wakenya wanapiga kelele, "Oh, we know English, we know." Nyie kaeni na Kienglish chenu na nyimbo zenu ambazo hazihiti kama za kwetu. Lakini sisi sasa hivi tunahitaji kwenda kuitafuta West Africa and then eventually na sisi, yani wa Nigeria sasa hivi wanafanya collab na wasanii wa Marekani, utafikiri, umenielewa eh?
Yani mpaka wanaomba wengine.
Eti alafu wanakataa.
Yeah, kwenye album zao wanakuwepo sana na pia sana.
Umenielewa? Lakini Wizkid kabisa, kuna msanii sitamtaja alimvimbia kabisa, ndio bila hela fulani sitaki. Umeona, inabidi na sisi tu, yani sasa sisi inabidi tutafute anga hizo, hatujafika huko. Umeelewa? Lakini tuko vizuri, tuko vizuri kwa sababu East Africa bado tunaongoza, nia tunayo na watu mipango wanaifanyia kazi. So after let's say 5 years tutakuwa tuko vizuri sana.
Lakini moja ya kitu ambacho watu wamekuwa wakilalamikia sana, Bongo Flava inapoteza identity yake. Sasa hivi ukisikia ngoma ambazo zimeenda sana 2023 ni ya mapiano. Shughuli ilikuwa ni ya mapiano, Single Again ambayo ni HARMONIZE imefanya poa ni ya mapiano.
Yeah.
Nyimbo ya tatu Enjoy ambayo ni miongoni mwa ngoma kali sana za 2023 pia watu wamekopi huko Nigeria wanavyodai watu, lakini sio mimi, sikio la watu wanavyosikiliza ni nyimbo ya Cipro.
Sawa. Yeah. Sawa. Sawa.
Take gani iko vipi kwenye hili wewe?
Sasa ndo kama tunataka kwenda international, hatuwezi kwenda kwa kukopi. Amna Nigeria, amna South Africa anaweza kuimba Bongo Flava kuliko sisi, na ndo maana they don't do it. Umeelewa? Na hamna Mtanzania anaweza kuimba mapiano kuliko wa South Africa, na hamna Mtanzania anaweza kuimba Afrobeats kuliko wa Nigeria. So mimi sina tatizo mtu kwenye nyimbo zake 10 anachanganya, mara nimefanya mapiano, mara nimefanya Afrobeats, nimefanya Bongo Flava, nimefanya singeli, una mix. Unaelewa? Ku mix ni part of ni business strategy, haina tatizo. Lakini kung'ang'ania sound ya nchi nyingine moja kwa moja huku unasema kwamba unataka kwenda international, tuongee ukweli, hiyo sio strategy ambayo itatufikisha mbali.
Bado.
Hatuwezi kwenda Grammy na mapiano, si kweli? Na just like Davido hataenda Grammy na Bongo Flava.
Lazima atafute sound yake.
Lazima tutafute sound yetu. Kwa hiyo hapa na sound ya kwenda international tunayo, sema wengi wanaidharau, sema inahitaji tu engineering. Naomba niwaambie amapiano, mimi 19 mwaka 1985 ndo niondoka Tanzania kwenda huku nchi za Afrika Kusini kwenda kusoma. Kipindi kile walikuwa na sound inaitwa kwaito, ilikuwa kama yani kama mnanda.
Mwambie mtu.
Yani ilikuwa ni chafu kama vile yani hivi hii imesafishwa, singeli ni safi, mnanda. Ah, Jesus Christ. Lakini mnanda ndo ulizaa mziki kama nani, singeli, umenielewa?
Noma. Singeli.
Sasa wale walichofanya ni kwamba ule mziki walikuja wakamix na house music. You're not, huwezi kwenda international kama unaimba Kiswahili Bongo Flava ile ya kama Bongo Flava original itakuwa ngumu. Ukisema uimbe Kiingereza huwezi kuimba Kiingereza kuliko Tyla. Unajua South Africa Kiingereza ni second language. Wale Kiingereza wanakijua.
It's like kama Kenya kidogo na
Hata Kenya, Wakenya hatuwawezi kwenye Kiingereza hatuwawezi kwa sababu wale actually Kenya I think Kiingereza ndo first language kama Kiswahili hapa Tanzania.
wagusi.
Mpaka Shushana anaongea clean English. Umeelewa?
Mtu hajaenda school wala nini.
Umeelewa? Ndio maana anasema hivi, mbinu kuimba Kiingereza broken sio mbinu ya kwenda international. Jamani, hivi mimi naongea kitu ambacho kinauma lakini ni cha ukweli. Umeelewa? Mimi nachosema tutafute sound yenye vibe, tuimbe lugha yetu, changanya hata na sehemu weka Kiingereza, hakikisha grammar imenyoka. Umeelewa? Kama utaimba Creole ya Nigeria, mtafute mtu ambaye anajua Creole, mwambie bwana, hapa nimeimba. Umeelewa? Hapa nimeimba freshi, atakwambia kabisa, ah, bobo hapo no, rekebisha hivi. Umeelewa? Ni vitu vidogo vidogo. Kama umeimba Kiingereza kile cha moja kwa moja, mtafute mtu ambaye anajua lugha vizuri, bana, hapa vipi? Umeelewa? Kabla wimbo hujatoka, kwa sababu mwisho wa siku inakuwa ni aibu.
Kama unaimba kama unataka kusound kama wa Nigeria, make sure fanya recording yako, mtafute mtu ambaye anajua kabisa Pidgin. Mwambie bwana, hii Pidgin hapa imekaaje, atakurekebisha. Watu wa Ulaya wanaimbaga Kifaransa, lakini wakiwa studio wanamuita mtu ambaye wanamuuliza, no, hapo ulivyotamka haikuwa tayari. Mtu hajui kabisa Kifaransa, lakini anaongozwa mpaka ana sound kama anajua Kifaransa. We need tufanye vitu kama hivyo ili tuongeze professionalism kwenye kazi. Umeelewa? Hatuwezi tena I die die sijui nini na nini, tunakopi lugha za watu afu tunazikopi broken, afu tunasema kwamba ndo tunataka kwenda.
International.
Haiwezekani bro, haiwezekani. Kwa hiyo hapo hapo ndo liko hilo jibu lako, creativity inabidi tuiongeze.
More
More than that, wenzetu wana beat za wana ile sound yao na wana lugha yao. West Africans wana lugha yao kabisa. Of course vile vile wanatuzidi promo.
promo.
Tuongelee issue ya mwisho. Wasanii wetu wana hela wa Bongo, hela siku hizi wanazo, tuongee ukweli, lakini bado sana kwa wa Nigeria.
Hela watu
Investment ambayo wenzetu wanafanya. Kuna siku moja alikuwa anaongea Don Jazzy, akamuuliza msanii gani ulikuwa unajisikia vibaya kwamba alipita mikononi mwako lakini ukaipoteze. Akamtaja Rema. Akasema at that time nilikuwa na mambo mengi, nilikuwa na wasanii wengi tayari, nikaona yani nitafute tena $1.8 million nyingine za kunani. Umesikia hiyo investment? We're talking about sijui 1.8 sijui ni ngapi sasa hivi kwa hela za hapa, lakini it's easily ni zaidi ya nani bilioni 3 na kama sijakosea. Umeelewa?
Investment.
Investment hiyo, new artist. Sasa humo huko bado hatujawafikia.
Bado sana
Bado hatujawafikia kwa sababu kumbuka wale sawa wana sound nzuri, wameshajitafuta kwenye sound, wana advantage ya lugha yao, hiyo ya Creole kuwa nani ina Kiingereza ina sound broken, unajua ukiisikiliza kama una, lakini it's not broken, ni lugha yao.
yao kabisa.
Kwa hiyo wao wameshajipata kwenye sound, kwenye investment vile vile tayari wanatuzidi. Mimi sina tatizo kwenye investment hapa Bongo. Hela zipo, lakini sasa product iko wapi?
Hela zipo, lakini kwa mfano lakini kwa mfano kama Harmonize juzi alitoka kuachia album ya kwake ya 4 ambayo kila mwaka amekuwa akiachia album. Sasa hata Burna Boy anafanya hicho kitu. Uone kama wasanii wetu wanafanya promotion ambayo unaiona ina deserve kwamba hii ni promotion ya album.
Wana push, lakini huwezi kufanisha push hiyo hapa, push ya msanii wetu hapa wakubwa hapa na wasanii wa Nigeria. Brother, hivi huwezi huko kwenye promo tupaache kwanza. Yani huko hatuwafikii.
Bado kabisa.
Yani huko ndo sawa because wao wanafanya promo worldwide. Umeelewa? Sisi tunajitahidi sawa hapa East Africa always tunapa cover.
Yeah.
Umeelewa? Na tunajitahidi na international. Unaelewa? Wako ambao sitaki kuwataja wanajitahidi kupush, wana marketing strategies mpaka za international. Lakini product, naomba nirudi pale pale kwenye product.
Product.
Issue ya hela kupatikana kupush product hapa Bongo. Brother, matajiri hapa wako hivi. Investors, hela ipo, issue sio hela.
Tosha wapo.
Investors wapo hapa Tanzania. Lakini je, product iko wapi ambayo internationally itashika kama alivyokuja na kufanya Burna Boy? Kwa sababu mimi nawaambiaga watu wengi wananitukana sana. Hata kwenye hii hapa mkipost watatukana. Mimi nawaambiaga hivi, wasanii wetu international bana. Mimi nasemaga sikiliza, tusiongee kwa hisia. Msanii yoyote wa Nigeria akishakuwa ameendaenda, sehemu ya kwanza anaenda kujipima ni O2 Arena. Sehemu ya
Kwanza.
na hao wote uliowataja hapo wote wameshapita pale.
Davido, Rema, Wizkid, Asake, Burna Boy.
Wote wameshapita pale. Na wameshaonyesha kwamba bana 20,000 mimi nawajaza hapa.
Hawa.
Sasa kama unataka kusema kwamba kuna msanii wetu yuko level hizo, aende leo hii akafanye promotion ya O2. Umeona hicho ni kipimo, hatuongelei bla bla, tunaongelea kwamba go do, yani kafanya kitu hicho hicho kama, kwa sababu ni sehemu ya kujipima pale. Ukishaona pale umejaza kweli, wewe
Shaenda.
umeshaenda. Lakini as long as bado tunashindwa hata show za klabu 7 za miji tofauti kuzijaza. Sasa hivi ndo tuko hapo. Sio kwamba na bonda, nyinyi ndo mnaposti tunaziona mpaka video. Si mnakuwaga mnaposti, mnaripoti kabisa tunaziona.
Yeah, for sure.
Mtu anasema kabisa naenda sijui Nchi fulani nina show 7.
Tu sehemu fulani.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu karudi da.
Sikamiliki.
Umenielewa? Na show unaona kabisa yani tuna struggle. Yani unajua brother, kwenye soko linakupa jibu haraka sana. Hatuhitaji kuongelea kwamba mimi msanii huyu wakangu nampenda mimi ni mkubwa, ni mzuri kuliko kwako. Wewe unaona kabisa msanii kajitahidi, kajaribu kufanya kitu fulani international cha biashara kimeshindikana. Sijibu soko limesha kujibu. Umeelewa?
Vipi kuhusu population ya watu ambao wanaishi nje? Kwa mfano wanasema Nigeria, wa Nigeria ni wengi sana kule London huko, sio kwa maana Uingereza, sio na Marekani pia wamekuwa ni wengi sana.
Hiyo ndo ni kweli.
Hiyo pia inawakosa wasanii wetu.
Yes.
Oh.
Hiyo ni advantage nyingine ambayo wanayo. Kwa sababu mimi nimefanya yani sekondari mpaka chuo nilikuwa Uingereza.
Wengi sana
Wanazaliana brother. Na walianza sisi ubaria tumeanza hapa juzi. Wenzetu walianza zamani alafu walishafika huko. Ni wengi bro. Umeelewa? Advantage nyingine ambayo wanayo, naomba mimi niseme ukweli kabisa kwa sababu nimeshaiona wakati niko huko. Ni wengi sana.
kwa maana
Kwa hiyo that is something ambayo vile vile nawapa advantage. East Africa, wa Tanzania sisi ni wachache. Yani ni wachache sana. Yani ni wachache sana. Yeah. Hiyo naomba niseme vile vile ni advantage kubwa ambayo West Africans wanazo.
tumalize na wasanii ambao wamekufresh 2023. Tuwape maua yao, wape maua yao master.
Si wote bana, wote ambao ni
Wape maua yao vijana wakafurahie, master kasikia sikio lao wamependa.
brother. Mimi unajua mimi bana, wasanii wetu unajua wananipa kiburi sana East Africa. Hicho tu kwa sababu hizi nchi nyingine walikuwa wanatudharau brother. Sisi tulivyoanza mziki, msanii wa Kenya, Uganda anakuja hapa analipo dola 5,000, msanii wetu analipo 50,000. Yaani dharau ilikuwa hivi.
Noma.
Unaelewa? Wao walikuwa wameshatutangulia sana. Leo hii hawa vijana the way wananifanya mimi nitembee, yani mimi nikiendaga Kenya natembea kifua hivi.
Hivi.
Mnasemaje? Stop it.
Tulia.
Tulia. Kwa hiyo mimi nawapa big up kwa sababu pale ambako walipokea vijiti, vijana wanafanya vizuri na ni wote, hamna mtu anafanya vizuri kwa sababu kila mtu ana mambo yake. Kuna mtu anataka kwamba bwana mimi biashara yangu ifike hapa, mwingine anataka ifike hapa, wanapishana tu malengo. Lakini overall ukiangalia our producers wetu
Mr. Kiz.
wako wengi, sitaki kuanza kutaja mmoja mmoja, wako wengi sana. Lakini of course Stukizi being one of the top. Ukiangalia wasanii, ukiangalia video directors, brother, sisi ni noma.
Watu sasa hivi wametulia. Watu wanasafiri sana ya South Africa. Ogopa video si Godfather.
Umeelewa? Yaani alafu ukiangalia yani hata pesa wasanii wetu wako vizuri. Unaelewa? Wako vizuri, angalia walivyo. Yani angalia tu brand walivyo, just hata walivyo brand. Angalia ndinga. Siku hizi tena sio moja, mtu ana ndinga 4. Umeelewa? So hayo ni maua ya kuwapa vijana kwa sababu hivyo vitu havikuja tu, ni kutokana na juhudi zao, unajua, na mbinu zao ambazo zimefanikiwa. So ndio maana mimi nasema naomba niwapongeze sana. Sema international, watafute nini? Product.
Asante kaka Tiwako.
Asante.
Okay, poa poa.